Kwa nini mimi nalia tu na kuita na kinywa wenye wanapiga tu firimbi, wao umewakujia? Na mimi natoka Kakamega na mimi ni msichana wenyu. Kwa nini mimi unaniwacha? Mimi pande wangu ya nimesikia hapa hiyo mada ni wamesema hiyo ya baba. Baba hawezi mshika. Watamshika amefanya nini? Wakitaka kushika baba wakuja wanianze, hata mimi nimekubali. Waanze mimi ndio washike baba. Na kitu yenye wanasema pesa imepotea kwa siku 2. Ilikuwa siku moja ama ni siku 2? Sasa pesa itapoteaje kwa siku 2 ama ni siku moja? Hao watu wanatupanga. Ruto na Gachagua na nani wa huyo mwenye ameenda Mombasa. Katieta ndio amechukua hiyo pesa ameenda nayo Mombasa. Imepoteaje kutoka hapa kwa ofisi ikapotea tu? Ruto na Gachagua waache kutupanga sisi. Sisi chenye tunataka, tunataka chakula. Hatutaki atuambie maneno ya pesa.
Peke yake. Si panga.
Sisi tunataka chakula. Maisha yetu kuwe sawa. Watoto waende shule. Ruto ukiangalia Ruto ameshatoa Linda Mama. Mimi naongelea juu ya wamama. Unajua wamama tena, mimi nimekuja kuona wamama ni wajinga kabisa. Kwa hii dunia wamama ni wajinga kabisa, na wanaume wengine hapa ni wajinga sana. Tuko na siku yenye Ruto alitangaza maneno ya gasi, kusema gasi inashuka itakuja 300, ingine itakuja 500. Niliona wamama wakianza kusherekea, nikashinda, kwani hao wamama kichwa hii ni mzuri? Utachukua hiyo gasi unaenda kupikia nini? Unapiga makofi, unapigia Ruto makofi, amekupea nini? Hiyo gasi utachukua utaenda kuweka kwa nyumba, itakusaidia na nini? Ama utachukua hiyo gasi upatie watoto wako wakule? Eh? Ukiangalia siku yenye aliingilia kwa kiti anasema mbolea. Kuchukua mbolea sio mbaya, tangulia kupatia wananchi chakula wakule, ndio upandishe, ndio uchukue hiyo vitu ya yenye unasema kina gasi sijui nini mbolea, ndio utatupea nyuma. Lakini ukichukua sasa unachukua gasi wa jamii, unachukua mbolea na mvua hakuna, ndio utachukua hiyo mbolea itakaa kwa nyumba, tutapea watoto wakule. Kitu ya pili, Ruto ukipenda, siku zako zimeisha, siku zako za kukaa ofisi zimeisha. Hata hiyo machozi yenye nimeona unalia, ujalia, ujalia, hiyo machozi bado. Na ujaribu shike baba, jaribu tu shike. Hata baba mmemtesa sana kutoka sijui ni miaka ngapi mkimtesa baba. Atashinda tu akilia akilia akilia, afadhali hata ungemwachia tu akae tu hii miaka.
Si tafadhali.
Eh?
Sio tafadhali. Lazima.
Kwa nini mnamtesa?
Must.
Mnamtesa kwa nini?
Akipita mnamuibia.
Eh? Hii tu kabisa, hii ilikuwa halali yenye mliibia baba. Kura za baba zilikuwa halali. Hata mwenye alikuwa anataka atoe kweli, mlimuua. Msifikiri hatujui. Mlienda kufinya yeye. Kwa nini mlimfinya? Juu asitoe siri. Haya, nataka niambie Sakaja. Sakaja. Ni nini kweli Sakaja? Hata kama unitaki, nitumie tu hata unga na sukari. Kwa nini mimi nateseka na kuita na utaki? Tafadhali tumia sukari na unga. Kwa nini mimi nalia tu na kuita na kinywa wenye wanapiga tu firimbi, wao umewakujia? Na mimi natoka Kakamega, na mimi ni msichana wenyu. Kwa nini mimi unaniwacha? Sakaja, bado mimi nalia kwako. Jana sikuongea, leo wacha nikuongeleshe. Mahali huko Sakaja, mahali huko Sakaja, nitumie tu hata unga. Sitaki kitu kingine, kama hutaki kunipea kazi, nipatie tu unga. Jina naitwa Alice Zindori kutoka Vihiga, na namba yangu ndio hiyo Sakaja, 0704658411. 0704658411. Sakaja!
Haya. Haya, sumsonge nyuma kidogo.